Wazazi wa zaidi ya watoto 40,000 wa ECDE katika kaunti ya Kiambu wamepata mwanga wa matumaini baada ya serikali ya kaunti inayoongozwa na Gavana Kimani Wamatangi kuzindua vifaa vya kujifunzia ili kuwafaa watoto shuleni. Akizungumza wakati wa hafla ya usambazaji wa vifaa hivyo, Gavana Wamatangi amesema kuwa serikali yake itaendelea kufadhili mpango wa ECDE na kuliomba bunge la kaunti hiyo kupitisha mswada wa ECDE ili kulinda msingi wa elimu ya watoto. Aidha, katibu wa kaunti anayesimamia elimu Mercy Njage amesema mpango huo utanufaisha watoto wote wa ECDE na kusaidia kuwasawazisha ama na kusawazisha wanafunzi kutoka familia zote katika kaunti hiyo.
Governor.
Hizi vitabu vyote, pencils zote ziko kwa hizi magari zote na zitaenda to every municipality, zitaenda to every ward. I want to ask our members of County Assembly, our majority leader, Bwana Chairman wetu, MCAs wenye mko kwa ward, hizi materials zikikuja, ensure ya kwamba hizi magari zikitembea hapo, kila ECD center imekuwa distributed na hizi material. Fika huko uone ya kwamba materials zimepeanwa kwa kila shule na watoto wanasoma vizuri.
Each learner is supposed to get 5 exercise books for each of the learning areas. So we have flagged off 200,000 exercise books and 40,000 pencils with erasers. This is supposed to sustain learners, and in case they run off or the surprise runs off, we always replenish.
Tuangazie mengine. Mwanafunzi Neema